Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa ya wiki ya 31 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 15 mstari wa 14 hadi ule wa 21. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 16 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 8. Baada ya kuyasoma masomo hayo, sasa nikualike usafiri nami katika tafakari yetu hii iliyobebwa na maneno haya ya uzima. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Injili Luka ile sura 16 mstari ule wa 8. Wapendwa katika Kristo, Injili ya leo kama nilivyokwisha kusema, Injili Luka ile sura 16 mstari wa kwanza hadi wa 8 inatupa hali halisi kuhusu hesabu yetu siku ya mwisho. Yesu analisema jambo hili akitolea mfano wa tajiri mmoja na wakili wake dhalimu, bila kujua siku wala saa. Wakili huyu dhalimu anatakiwa na tajiri yake kutoa hesabu ya uwakili wake baada ya tajiri yake kupata habari ya kutapanywa kwa mali zake. Alichokifanya kwa haraka wakili huyu ni kurejesha uhusiano wa haraka na wateja wake ambao ndio hatima maisha yake kwa sasa. Katika jambo hili ilimpasa kutoa msamaha wa madeni bila kuathiri utajiri wa tajiri yake. Hivyo yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Injili Luka ile sura ya 16 mstari wa 8. Kwa kuyasema haya, Yesu anatuacha na swali zito la kujibu. Swali hilo ni hili: mimi na wewe tunasubiri nini kurejesha uhusiano wetu na Mungu kwa muda na nafasi tuliyo nayo sasa, tukiwa bado kwenye nuru, yaani kwa ubatizo wetu na agano letu katika maisha? Iwapo wakili huyu na udhalimu wake aliweza kurejesha uhusiano wake na wateja wake. Ndugu yangu, wokovu ndiyo sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asema hivi: shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Isaya ile sura ya 56 mstari ule wa kwanza. Tuombe. E Yesu na yangu yote, niongoze katika nuru ya kweli yako siku zote za maisha yangu. Amina. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie siku njema. Habari mshirikishe na wenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.